Na jinsi ambavyo ulipata taarifa ya msiba wenyewe.
Ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha sababu nimeanza kuona kwenye mtandao na in fact alinipa majonzi makubwa sana. Unajua kufiwa na mkeo sio jambo dogo, mtu ambaye uko naye wakati wote na ndiye anayekujua ndio anakutayarishia kila kitu, aondoke ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa. Nilikuwa hapa jana usiku nikizungumza naye, ni jambo la kusikitisha sana sana, ambaye muombee dua na asisahau kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, tukizaliwa tu ujue utakufa.
Na jana nilikuona umekaa kwa muda mrefu sana mpaka majira ya saa 6 za usiku, na mlizungumza sana na mjomba Mrisho ukiendelea kumfariji.
Yeah. Ndio, ndio sana, ndio.
Labda kama mlipata nafasi ya kuzungumza, nini ambacho alikuwa anasema mjomba, kwa sababu ndo jana ndo taarifa yenyewe ya msiba imetokea, na wewe ni mzee ambaye una hekima, unaweza ukamwambia mjomba, tulia, haya yanapita. Kile ulichozungumza na mjomba tunatamani kukisikia.
Nilichozungumza na mjomba ni kwamba nilimkumbusha kwamba hichi kifo ni cha kila mtu, asione kwamba ameonewa. Ukizaliwa ujue utakufa. Kwa hiyo nijaribu kumliwaza na pia kumsikia yale machungu yake kwanza. Nikagundua kwamba ni machungu ambayo ni makali sana, na akawa anaeleza zile siku za mwisho, niogeshe, nikumbatie, niwe na mimi karibu na nini na nini na nini. Wakaenda hospitali, akasubiri, kumbe mwenzake anaondoka. Mtihani, mtihani. Kwanza asante sana, nashukuru
Pole sana. Kitu ambacho kimenifurahisha, mkoa wa Dar es Salaam uko tulivu, lakini ya kamanda yuko hapa kuonyesha jinsi gani anagusa jamii kwa namna moja au nyingine.
kabisa,
Panapotokea matatizo pia anakimbia kwa ajili ya kwenda kuwafariji wanaokuwa na shida.
na tunamshukuru sana.
Neno lako ni lipi kwa Kamanda Muliro, kamanda wa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam?
Mimi namwombea dua kwamba Mungu afungue kile kilichokuwa kimefungika na aendelee kwa amani, na hata kama kazi amalize kwa amani, na Mungu amjalie mambo mema hapa duniani na kesho akhera. Namwombea hivyo. Asante sana.
Kila Mtanzania anasema maua ya mtu mpe wakati yuko hai.
Ndio.
Kamanda anafanya kazi nzuri. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV.
Asante.